Napiga story na DJ Joozey, moja kati ya talented na young DJs kutoka Tanzania ambaye ana Rockstar Kid Music, ambaye ndo ame found hiyo kitu na tafahamu mengi pia. Nimesikia tetesi hapa katikati kwamba anataka kuingia kwenye muziki pia, amekaaje? Tafahamu kutoka kwake mwenyewe. Joozey, inakuaje?
Kama kawa inakuwaje?
Uko poa?
Unyama?
Unyama sana kama umepoa poa hivi. Show bado?
Yeah, show bado. Kwa hiyo unajua kabla sijafanya show lazima unakuwa unafikiria vitu vingi natakiwa kuwapatie watu, kwa sababu mimi ni mtu, kazi yangu ni kutoa burudani, na burudani ambayo naitoa mimi sitaki kutoa burudani ambayo watu wengine wameshafanya. Kwa hiyo lazima, ndio maana tuko wengi. Sababu ya kuwa wengi ni kwa sababu kila mmoja aweze kutoa burudani ya tofauti. That's why nimechill kama hivi, lakini niko fresh kama kawaida.
Unaendelea kutengeneza playlist yako.
Yeah.
Okay, sawa. Watu wanaofahamu kama Joozey ni wengi sana. Wengi wafahamu pia jina lako halisi na unatokea wapi pia.
Ya jina langu kabisa nilopewa na wazazi wangu naitwa Joseph Simon Misa. Nimetokea Shinyanga, nimezaliwa Shinyanga, nimekulia Shinyanga. Da nilikuja harakati za maisha, kwa hiyo nilikuja kupambania mchongo kama hii ambayo niko nayo sasa hivi. Kwa hiyo nyumbani Shinyanga, lakini da nimekuja kufanya kazi.
Okay, sawa.
Yeah.
Moja kati ya ma DJ ambao nimesoma pia historia yako kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu mimi nakufuatilia sana. Shinyanga, Haso zina historia gani kwenye maisha yako mpaka kufika Dar na sasa hivi tuna jina kubwa ambalo kila mmoja anatufahamu pia? Naamini umefika sehemu tofauti tofauti, umeweza kufanya pia show za wasanii wakubwa kama kina Rema, Burna Boy.
Yeah, wakizungumzia Shinyanga, mkizungumzia historia yangu mimi, unajua kuna wakati wanakaa nasema maisha yangu ni kama movie.
Yaani ukiangalia movie mtu akiangalia hivi anakuwa inspired.
That's why wanapenda maisha yangu mimi, historia zangu za maisha nyingi watu wengi wanazifahamu. Kwa sababu napenda mtu ni kama movie, mtu aweze kuiangalia ile movie. Hauwezi kutengeneza movie alafu kaiweka ndani. Kwa hiyo lazima watu wote waweze kuiona. Kwa hiyo maisha yangu ni kama movie, haikuwa rahisi kufika hapa. Changamoto nyingi sana nimepitia, mambo mengi sana nimefanya mpaka kuweza kufika hapa. Haikuwa rahisi kabisa, yeah. So lakini ni historia ni ndefu. Sema nianze kuisimulia sasa hivi siwezi kuimaliza, ni ndefu sana, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuhakikisha nimefika hapa.
Mji mtamu, mtoto wa Shinyanga, vipuri, tumeona juzi kati umetoboa pua na nini.
Yeah, unajua ndio maana nikasema maisha yangu ni kama movie. Kwa hiyo mji nani, najua unapo kila kitu unachokifanya unafanya kwa sababu zake, unaelewa? Yeah, nakumbuka mimi wakati natoboa masikio nilikuwa na sababu why nilitoboa masikio. Sasa hivi nimetoboa pua ya kama unavyoona, lakini watu wengi wanaweza kuwa wanaichukulia katika mazingira tofauti, lakini mimi nakuwa na sababu kutoboa pua. Mimi sio mtu wa kwanza, kina Tupac washafanya hivyo, umeona? Wapo kina Cassper Nyovest, wapo kina Focalistic, yupo S2 Kids, Mario katoboa pua, Chidi Benz katoboa pua, Ice Boy katoboa pua.
Mario namuona sasa hivi.
Kwa hiyo labda mimi kwa upande wa ma DJ naweza kuwa ni DJ wa kwanza kwa Tanzania kutoboa pua, za watu wanaweza kashangaa, lakini mimi nachukua ni kama fashion, kama fashion nyingine. Sina tattoo. Yeah, hamna maumivu makali kama kutoboa au kuchoa tattoo. Umeelewa? Lakini why nimetoboa pua? Kwa sababu mimi napenda fashion. Ni lifestyle tunaishi, ni maisha ya kupita tu. Leo mi DJ nipo kwenye game, kesho naweza nisiwepo. Hichi kipindi ni cha kutoa tu kinatoka, umeelewa? Maisha mengine yanaendelea. Kwa hiyo ni fashion, pia kujaribu kujiweka muonekano wa tofauti ili iweze kuwa rahisi. Kwa mfano leo hii, umjui DJ Joozey jamaa ametoboa pua, umjui wewe? Yeah, so ni kama mazingira tu. Kuna wakati nilikuwa nimeweka blonde nywele, watu wengi wakanifahamu kupitia mazingira hayo, nikasuka, nishafanya kila kitu. Kwa hiyo ni moja tu ya fashion nimeamua kufanya, kwa watu wasichukulie katika mazingira tofauti. Najua kuna kila mtu ana mtizamo wake. Yeah, kuna watu ambao wamemind, lakini mimi kwangu mimi sioni tatizo liko wapi, kwa sababu ni biashara. Yeah, biashara lazima utengeneze mazingira fulani ya kuweza kuifanya biashara yako iende. Yeah, mimi nipo tu katika harakati za na huwezi kuamini nilivyotoboa tu pua hivi nimepata mchongo mkubwa sana. Kwa hiyo nafikiri kibunda kinazidi kuongezeka.
Kwa hiyo imekuwa ni issue fulani hivi ambayo imekuletea pia mafanikio.
Yeah, kwangu mimi kutoboa pua kumenisaidia pia. Yani tuseme kwamba kumeniongezea, nilipokuwa nimepiga hatua sio moja, nimepiga hatua mbili, kwa sababu mchongo ambao nimeupata nafikiri ni mkubwa sana. Kuna movie moja inafanyika na itakuwa inaenda Netflix, kwa hiyo jamaa amenichukua. Kwa hiyo useme nikienda kuwa DJ ya kwanza kuonekana Netflix, watu wengi itakuwa ni kitu so itaniweka sehemu kubwa sana.
That's a huge thing, bro.
So ukiachana tu na kutengeneza pesa nyingi, pia katika kazi zangu itanisogeza sehemu kubwa. Kwa hiyo kila kitu tunachokifanya katika maisha, hata vijana wengine wanaambia unapofanya biashara, hata unapouza genge, unaweza kukuta huyu anauza vitunguu, nyanya, na mwingine amejipanga sokoni, lakini wote wanauza. Lakini unaweza ukashangaa kwambia huyu anauza vitu vyake ni vizuri, huyu vitu yani ni mazingira tu fulani ya biashara ambayo yapo yeye, lakini ni fashion kwangu mimi nachukua kama fashion, na katika mazingira ya kuweza kurahisisha kazi yangu uweze kujieleza vizuri. Yeah.
DJ kuwa na record label sio kitu kidogo.
Yeah, sio kitu kidogo na inahitaji gharama kubwa sana.
Okay. Rockstar Kid Music ni nini kwako na itakuwa inafanya nini kwa DJ Joozey?
Rockstar Kid ni, unajua mimi ni rockstar. Ninavyozungumza rockstar au wanajiita mimi mwenyewe wanajiita champion. Na ninapokuwa nyumbani kwangu, watu wa nyumbani kwangu wote wananiita champion. Wewe ni champion. Mimi nimekuja Dar es Salaam, sina sehemu ya kulala. Nimekuja mimi nimelala nje miaka 2 hapa Dar. Nilikuwa sina rafiki, simjui mtu yoyote. Yaani nimekuja Dar najifahamu mimi peke yangu. Nimekuja kuhustle, nimepambana mpaka leo hii watu wananifahamu Joozey, nafanya kazi Clouds, nafanya kazi Elements, nafanya kazi wapi, wasanii wote wakubwa hapa Dar, popote Tanzania na mpaka nje ya Tanzania. So watu wengi wananifahamu. Kwa hiyo nimepambana mpaka kufika hapo, umeelewa? So mimi ni rockstar. Kwa hiyo kama ni rockstar, pia kuna ma rockstar wengine wako mtaani ambao wanabidi wasaidiwe. Kwa hiyo mimi ambacho nilichokifanya kwanza ni kuweza kujisaidia mimi. Ndio nimeanzisha Rockstar Kid. Rockstar Kid inasimamia kazi zangu mimi. Mimi kama mimi, Joozey. So ukitoa hivyo tu, pia Rockstar Kid itakuwa na vitu vingi sana. Ukiacha na hivyo vitu, pia inabidi nichukue madogo wengine ambao wana talent kama mimi. Yeah, kuna madogo wengi mtaani wana talent kubwa lakini hawajapata nafasi, DJs, wasanii. So mimi nimefikiria kwamba nikaona da, kama mimi nimeweza kufika hapa na mimi sijafika hapa tu peke yangu, kuna watu walinisupport, lakini kuna ma DJ wengi mtaani wana talent kubwa lakini hawana kazi, hawana watu wa kuwashika mkono. Unaweza usimpe kazi lakini mtu ukamtengeneza katika mazingira la soko la kujiuza, watu wakamfahamu. So tayari kuna madogo na wasanii seme kabisa ni msanii mmoja ambaye tayari serious, kila kitu kipo tayari. Ya alafu na DJs wawili ambao tayari na wameshakuwa maeneo fulani ambapo bado tuko, vitu vikiwa tayari nitawaweka wazi na watu wengi wafahamu kama wako chini yangu. Ukitoa hapo tu, Rockstar Kid ipo chini ya lebo kubwa sana, sio Tanzania, sio Afrika tu, duniani. Ya so kuna kampuni kubwa sana, ni record label kubwa sana, watu wengi wanaifahamu, lakini kwa kuwa vitu bado havijakaa sawa, bado havijaenda vinakotakiwa kufika, kwa hiyo watu wasikilizie tu, lakini Rockstar Kid ni mchongo mkubwa sana kwangu mimi, na sio kwangu mimi tu, kwa Watanzania wote lazima watafurahia.
Sasa ni mkataba vijana.
Mikataba tayari, yani kila kitu kimekamilika. Kwa hiyo kuna vitu tu vidogo bado havijamalizika. Unajua serikali yetu kuna vitu vingi lazima vitimize, kwa sababu hii tayari ni kampuni. Kwa hiyo kama ni kampuni lazima iwe na uendeshaji wake. Kwa hiyo yeah, kwa ni vitu vingi vinakuja ya.
Sawa. Kwa upande wako tumefahamu pia ukiwa ni mmoja kati ya ma DJ ambao umeshawahi kufanya kazi na msanii kama Rema kutoka Nigeria, msanii kama Burna Boy. Mnawasiliana na mnaongea nini hasa kwenye shughuli nzima za kazi?
Ya unajua kwenye hizi mambo za show mnakutana na wasanii wengi sana. Kwa mfano kama mimi nafikiri katika karne hii ya ma DJ wa new generation, naweza kuwa ndo DJ ambaye nimeweza kushare stage kubwa sana wasanii wa international. Naweza kuwa ndo DJ ambaye nimepigia wasanii wakubwa sana wa nje. Yaani wengi, kwa mfano kama kesho kutwa Fireboy anakuja, kwa nitakuwa DJ wake pia, unaona Zanzibar nitakuwa na Fireboy. So wasanii wengi pia, by the way, na nyimbo na wasanii wengi wa international, zaidi ya wasanii watano ambao nishatengeneza nao nyimbo ya Nigeria, zaidi ya watatu, wengi. So lakini msanii ambao na mawasiliano Rema, na mawasiliano naye kwa sababu Rema ni kijana mwenzangu, stories za hapa na pale, tupo naye karibu.
Naye kahasa pia katoka kwenye maisha fulani hivi.
Ya alafu mwana anaelewa nini ninachokifanya. So ukitoa tu Rema, mtu ambaye na mawasiliano naye Musa Keys South Africa, Focalistic South Africa, Ladipoe Nigeria,
Msanii kutoka Marvin huyo.
yeah, Marvin, yani Ladipoe ni mwanangu kabisa, ni mwanangu. Yani amenipigia simu juzi kushinda jana. Yeah. Kwa hiyo ni mwanangu ambaye tunawasiliana sana Ladipoe. So kuna wasanii wengi ambao niko nao karibu, tulikutana katika mazingira ya kazi, lakini wameelewa ninachokifanya. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo vinakuja, na mimi ninachopambana sasa hivi ni mimi ninachopambana huwa sijipambanii mimi, napambana kufungulia milango pia vijana wengine. Tukienda ma DJ wengi tukafika juu, pia industry itakuwa kubwa, kwa sababu peke yangu tu siwezi.
Industry inainuka.
Sasa tu nimeanzisha Rockstar Kid kwa sababu nikisema tu, wanasema mkifanya kazi kwa kushirikiana mtafika. Na siku zote watu wenye ubinafsi wao hawafanikiwi. Kwa sababu gani? Hawafanikiwi kwa sababu peke yako tu hauwezi, wewe sio nani. Yaani hata Mwenyezi Mungu pia ana malaika ameweka wamsaidie.
Umeelewa? So mimi kama Jozi nimepata nafasi kubwa, nimeweza kupata kuweza media kubwa, club kubwa na perform kwenye concert kubwa. Yani kwa sema kwa Kitanzania nimemaliza. Shamaliza. So nafanya nini? Lazima nichukue madogo wengine tena niwavute, niwasogeze, wewe wanangu twendeni. Tukienda wengi tutafanikiwa, yeah.
Tunaona ma DJ wanapata nafasi pia kufanya kazi na wasanii kama ma DJ wa wasanii. Hujatamani kuwa hivyo? Na msanii gani ungetamani kufanya naye kazi kama DJ wake official? Nilikuwa naiona hivyo kwa Navy Kenzo lakini sijaiona tena.
Yeah, nilianza na Navy Kenzo. Navy Kenzo niseme mimi Navy Kenzo ni kama family. Naweza nikasema labda mimi ni Navy Mob, unajua. Kwa hiyo ni watu ambao walinifungulia milango pia, kwa sababu Navy Kenzo ndo waliweza kusababisha mimi nikaweza kushare stage moja na Burna Boy, unaona, niliweza kupanda pale kwenye stage kwa sababu ya Navy Kenzo. Navy Kenzo pia alinifungulia milango mikubwa sana. Yaani ni baada tu watu kugundua nafanya kazi na wale washikaji, so watu wengi waliweza kunifahamu na imenifungulia milango mikubwa. So lakini kwa sasa hivi sifikirii kufanya kuwa chini ya msanii yoyote yoyote yule duniani.
Sitaki kabisa.
Sifikirii kabisa. Kwa sababu gani? Mimi mwenyewe nataka kuwa msanii. Haitawezekana msanii kwa msanii wakafanya kazi kwa pamoja. Inawezekana, lakini siamini huko. Kwa sababu gani? Nataka kusimama mimi kama mimi, lakini wasanii wote ni washikaji zangu. Leo hata ikitokea Harmonize akanipigia simu, Jozi, na show yangu Mwanza, mimi nataka nika perform, twenzetu. Takuwa leo ikitokea msanii yoyote, hata Diamond Platnumz akitokea, Nandy, Marioo, popote pale, bwana Jozi, twende ukapige kazi.
Diamond Platnumz.
Nitaenda kupiga kazi kwa kumpigia mwanangu, lakini sitegemei kuwa official kabisa, kuwa sifikiri kwa sababu kuna njia ambayo mimi naitafuta sasa hivi. Mimi ndoto zangu natamani kuwa kama DJ Snake, tamani kuwa kama Black Coffee, tamani kuwa kama David Guetta, Martin Garrix, Nicky Romero. So ni watu ambao nawaangalia kila siku, so na wish siku moja nifike huko na DJs wa Tanzania tufike huko. So mimi sasa hivi nishaanza kuproduce, sio DJ tu peke yake, nafanya production pia, na produce beats, naandaa nyimbo zangu mwenyewe. Na hapa nafikiri baada ya siku mbili hizi tatu na nyimbo naiachia, niko Marioo, Marioo mwanangu sana.
Fanya ngoma na Marioo.
Salute sana kwa Marioo, Aba yuko ndani na msanii South Africa yuko Musa Keys. Musa Keys yuko pale ndani. Kwa hiyo yeah, na ngoma ndio nafikiri itakuwa ngoma ya kwanza inaenda, lakini kuna EP pia inakuja, ndio kuna madude mengi sana, kuna wasanii wa nje wengi sana wamekaa mle ndani. Kwa hiyo kuna vitu vingi vinakuja sana.
Liza, swali ni kwa nini DJ akaingia miguu miwili kwenye muziki na labda tungeona mixtape hivi na michongo mingine ikaendelea. Huoni kama utakuwa unakuchukua pia muda mwingine mwingi sana wewe kufanya muziki?
Unajua kwa nini nimecheka? Unajua mixtape kila mtu anafanya. Leo hii mixtape DJs yote, yani hata sasa hivi nikichukua simu yangu hapa nikikuonesha message za DJs ambao wako mtaani, kuna message zaidi ya 1000 ambazo natumiwa na raia kwamba bro, mimi na mixtape yangu, bro, mimi DJ niko sehemu fulani nisaidie bwana, mimi DJ nafanya hivi. Kila DJs anafanya mixtape. Yeah, sasa imefika time kwamba siamini kwa kufanya mixtape tena sasa hivi. Siamini kufanya mixtape. Kwa sababu mixtape nitafanya, lakini kila napiga radio, napiga club, kazi yangu tayari ishajieleza. So mixtape nikifanya hainisaidii, kwanza hainitengenezei pesa. Ni nyimbo za msanii tayari, nitazipeleka wapi tofauti na kuwapa watu wasikilize bure. Yeah, kwa hiyo mixtape kwa mimi kwa level ambayo nilofika, siamini kwa kufanya mixtape itanipeleka popote. Haiwezi kunipeleka kwa sababu kazi yangu tayari inajieleza. Ukipita tu kwenye, ukifuatilia tu Jozi, hata ukiingia YouTube, whatever utaka kuenda, hata ukienda kwa watu, hata ukija kwenye show yangu utaona kazi ambayo naifanya. Kwa hiyo kazi yangu ishajieleza. So nachotakiwa kufanya ni kufanya mziki. Kufanya mziki, why nafanya mziki pia? Nimeamua kufanya mziki kwa sababu naangalia ni kitu gani game imekosa. Yeah, ndio why nimefanya mziki. Mimi nataka nitengeneze mziki wa kucheza, dance music, kwa sababu mimi ni DJ, nataka watu wacheze. So yeah, ndio kitu ambacho nakifikiria kufanya. That's why nimeamua kufanya mziki.
Mimi ni shukuru sana kwa time yako Jozi. Baada ya ngoma nitakutafuta pia, nije tupige story nyingi kama tulivyopiga leo.
Yeah, lazima tufanye hivyo, yani lazima tufanye. Mimi niko tayari muda wote, tutafutane tumalize. Yeah, haina noma. Pamoja sana kaka. Cheers, one love, pamoja.